Nilipewa kiwanja Mombasa. Wakati huo ilikuwa ni serikali ya Mheshimiwa Mzee Salmin Amour. Nilipewa kiwanja Mombasa na nikakiweza kukibora, na ukitaka hata zile hard copy zake nazo mpaka leo za kiwanja cha Mombasa, pale palipojengwa soko la mboga mboga. Serikali ikanambia, bwana, tumekupa kiwanja lakini tunakichukua kwa kuutilize market, yani fruit market, vegetable market. Nikamwambia serikali ndio serikali, na mimi imenipa serikali, madamu serikali imenipa basi. Kiwanja kile kilipochukuliwa nikakaa muda sijapewa habari yoyote kwa miaka. Baadaye nikaletewa tena barua nyingine, nikaambiwa umepewa kiwanja au viwanja Mbweni, lakini namna nilivyopewa date wise ilitumika tarehe ile ile ya nyuma, paper document nazo ilitumika. Maanake si kwamba nimepewa kiwanja hichi cha pili cha Mbweni kamba tunakupa compensation ya kiwanja cha Mombasa, no. Nimeandikiwa kwamba umeruhusiwa, umepewa kiwanja kwa date gani ile ya nyuma, wakati baada nimekaa kwa miaka. 2008 nikapewa waraka wangu wa nyumba, si ati wa nyumba, sorry, nikapewa waraka light blue paper ambayo nimekuwa authorized nitumie kiwanja kwa kujenga nyumba ya kuishi na watoto wangu. Karatasi ile nimepewa 2008. 2008 nimekaa huya nilomwachia, kwa sababu mimi nilikuwa sipo katika nchi, nilikuwa niko Dubai, naishi Dubai. Nilimwachia ndugu yangu dhamana hiyo, nikampa karatasi ile ili kiwanja akishughulikie kukijenga. Kwa bahati mbaya au nzuri, maskini yule ndugu yangu Mwenyezi Mungu akamhitaji, akafariki. Alipofariki ndugu yangu yule, ikabidi mimi zile karatasi zangu, document zangu zote anazo yeye, nimemwachia nyumbani kwake. Nikamfuata mke wake na nikamweleza na mtoto wake, nikamwambia kuna document yangu ya kiwanja hapa 2009 kisha fariki, naomba munipe. Ikawa sikupewa zile document, sikupewa, hawataki kunipa. Basi mimi nikasema huyu shemeji yangu siwezi mimi nikamshtaki kwa kiwanja, kwa sababu hata watu watanifikiria kwamba mimi ni mtu mbaya, kafariki ndugu yangu, kafariki ndugu yangu na nakwenda kumshtaki. Nikasema sishtaki, lakini wacha nisubiri, nisubiri. Ikawa namkera yule mtoto wa kike kwamba nipe bwana waraka wangu, nipe waraka wangu, hajanipa kutoka 2009, 2010. Wakati huo ninaposema hivyo, huo waraka wangu, hiyo authorization ya kutumia kiwanja nilipopewa ilikuwa ni tayari nimeshamuauthorize ndugu yangu na nimeshalipa au kitengeneze kiwanja. Kiwanja kikatengenezwa kwa kujengwa kuta zote nne, nyuma, mbele, kushoto, kulia, mashariki, magharibi. Ni kama ni full boundary ya plot yote, ambao hata mtu yote, hata kuku hawezi kuingia ndani. Kiwanja kile kimekaa, ikawa mimi na struggle kutafuta waraka wangu, ikawa sikupewa. Nikakaa nikamwambia yule shemeji yangu, nipe waraka wangu. Ah, sijui nisubiri, kunde, mbarazi, choroko. Kumbe yule huyo shemeji yangu naye alikuwa anafanya kazi wizara hiyo ya ardhi na mazingira. Nimekaa 2009, 2010, 2010, 2010 yule bibi 11, 12 hataki. 2015 nikashtukia kiwanja kile ambao hakukuwa na apartment katika kiwanja, yani hakukuwa na mgawanyo kwenye kiwanja kile. 2015 nikakuta kumejengwa ukuta katikati. 2015 hapo ndo nikaanza kupiga mbio. Nikasafiri nikaja, nikawaendea Wizara ya Ardhi na Majenzi. Mimi na shemeji yangu Bwana Bakari tukafuatana, tukaenda, jamani, nimekuja kiwanja changu kimegaiwa, kwa nini wakati nimeshakizungusha ukuta chote? Kuna mtu kagawa katikati, nani alioauthorize kiwanja changu kigaiwe? Nikaenda nikaambiwa nenda kwa bwana mwenye mafaili, kuna bwana mmoja anaitwa Hassan.
Tukaenda mimi na mashahidi wangu wawili, ni huyo shemegi yangu na nani mkwe wangu. Tukaenda. Tulipokwenda kwa Bwana Hassan, bwana, nimekuja nilojia kwamba kiwanja changu kimekatwa katikati. Kwa nini kimekatwa kiwanja katikati? Wanasema kiwanja kimekata katikati, kakata shemegi yako. Kama shemegi yangu atakataje kiwanja? Warka wa kiwanja ni wa kwangu, si wa shemegi yangu, si watoto wa shemegi yangu. Ilikuwa kuwaje? Sasa ninachokiomba kwamba ule warka na huyu bibi, ninachokuombeni nipeni just copy. Yule bwana 2015 hiyo nadai copy. Akawa napuuzwa pale. Kila nikienda wananipuuza, napanda nikishuka ardhi napuuzwa. Siku hiyo nikienda akanikuta mtoto mmoja, nikamkuta mtoto mmoja kike, akanambia, babangu, hapa utapanda ukishuka lazima uandike barua ya matatizo yako yaliyotokea. Nikaandika full scape ya barua, nikaipelekea wizara au sijui idara ya ardhi. Nikaipelekea hawani, nikaenda faili langu naambiwa faili lako lile lilokuwa la Mombasa tunaliona, lakini faili lako la Mbweni hatulioni. Ndivyo nikiambiwa hivyo. Hiyo ni 2015. Na mimi nilikuwa si mtu wa mkazi hapa, naenda nikirudi, naenda nikirudi. 2015 imemalizika, sikupata chochote. Nikaenda zangu, nikaja tena 2016 nikaenda tena. Jamani vipi? Hapo tena ndipo wakanambia kama hujaandika barua hupati. Nikaandika barua rasmi nikaipelekea idara. Sikujibiwa barua ile, isipokuwa waliniita. Nikaenda, akaitwa na huyo aliyokwenda kugaia kicho kiwanja. Walipofika hawakufanya chochote wala hakumuuliza chochote, kumwambia kwamba wewe hiki kiwanja una warka una nini, hawakumuuliza yule mwanamama aliyokwenda kugawa kile kiwanja. Walimsomea nini ile barua yangu ya complain niliyoandika mimi, manunguniko au malalamiko yangu, kasoma barua tu. Mimi nikawauliza, huyu mmemwita, mmemsomea barua yangu ya malalamiko, basi finish, hakuna jingine. Hiyo ilikuwa karibu 2016 mwisho mwisho. Wakaniambia basi nenda zako tutatizama. Nikaenda zangu 2016. Nimekaa, kiwanja kile hakijajengwa isipokuwa kishatiwa gate na katikati kimetoa ukuta. Lakini mwanzo nilipopewa hakukuwa na ukuta, kiwanja nilikuwa ni kimoja tu. Na nimepewa kiwanja hicho kimoja tu, akikutoa ukuta katikati, wao wanasema viwili, lakini ni kimoja nilipopewa mimi kutokana na capacity ya kiwanja changu cha kule Mombasa. Ukitizama ukubwa wa kiwanja cha Mombasa ni kikubwa kuliko kile, ni kama compensation iliyokuwa kwa kule kwa ukubwa wake. 2017 nikenda, ikawa bahati mbaya au nzuri, yule bwana, huyo bwana Hassan alikuwa karani wa mafaili aliachishwa kazi, alistaafu tena mtu mzima. Nikaenda nikamkuta mtoto mwingine wa kike. Mtoto mwingine wa kike nilipomkuta akanambia kwamba tungojea tutatizama. Huyu mtoto alikuwa anafika kaekwa na Mheshimiwa Rais wakati huo Mzee Shein alimweka, anaitwa Mama Asha, mtoto anaitwa Asha. Nikaenda huyo akatizama, akatizama, faili langu likaonekana, nikapewa kopi. Kupewa ile kopi tu sijafika siku tatu umeshaondoka. Huyu bwana akaitwa, huyu shemegi yangu Bakari, nakumbuka kama nimekosea nimesahau nikumbusheni Bakari.
Sawa.
Akaitwa akaambiwa njoo wizarani kuna barua ya bwana Issa. Mimi sijaiona hiyo barua wala sina habari. Barua hiyo inayosema hata sikuwahi kuisoma mimi, sijui ile barua kwa Bakari yupo hapa atanisaidia. Bakari upo?
Na
Ile barua ilisema vipi? Tuliambiwa kwamba kiwanja kimefutwa, sio?
kiwanja kilifutwa
Kimefutwa kiwanja.
tarehe 10 na kwanza tu na Mheshimiwa Waziri Bi Salama ambaye yeye mwenyewe alituita wale ambao wamechelewa kuvitumia viwanja. Jumla yetu tulikuwa karibu watu 14 ambao tuliitwa siku hiyo. Barua iliyokuja ya mwanzo indhari ilitolewa tarehe 15 kama mwezi wa 7 kitu kama hicho. Tumeenda, tulivyoenda, kwa bahati mbaya waziri mwenyewe alikuwa Katanzu, akamtuma mfanyakazi wake mmoja wa ofisi anaitwa Bi Fatuma.
Fatuma akafungua kikao kwa wajumbe wote ambao labda tuliitwa pale, na akasema kwamba nimetumwa na waziri nizungumzie na nyinyi, na yeye waziri katanzwa na shughuli za kiofisi. Nikamwambia okay, sawa. Lugha ya mwanzo aloanza ni kwamba jamani, tumekuiteni hapa, lengo ni kwamba mmepewa viwanja vya serikali kwa muda, lakini hamjaonesha kwamba labda kuvitumia au kuviendeleza, na lugha kuvidevelop. Kwa bahati mbaya, kila mmoja akajieleza tatizo ambalo lilimkava kwa wakati huo, kwa nini kiwanja hakikuendelea. Bahati nzuri mimi mwenyewe nikamwambia bwana, mie kama wakala wa viwanja hivi plot number 6 475 476, mimi ndo wakala wa viwanja hivi na naelewa tatizo ni kwamba mwenyewe alikuwa tayari kujenga, lakini kwa bahati mbaya ndani ya 2016 viwanja hivi vilitokea mgogoro baina ya huyu mwanamke ambaye labda alimiliki hii document wakati wa uhai wa mume.
476
Kwa hiyo kutoka hapo nilivyojieleza hivyo, mimi nikakaa pembeni na wakaitwa mmoja mmoja watu kila mmoja akajieleza kati alivyojieleza. Basi tukaruhusiwa, tukaambiwa bwana, lengo la serikali si kukunyang'anyeni, lakini mnachotakiwa kukifanya ni kwamba viwanja kama ilivyotolewa karatasi ya matumizi muendelee kuvitumia. Tumekuiteni hapa indhari. Hiyo ilikuwa ni tarehe 15 kama mwezi wa 7 2017 nafikiri, kitu kama hicho. Lakini bahati mbaya iliyojitokeza tarehe 18 barua ya kutaifishwa viwanja sijui kufutwa ikatolewa. Hii tarehe 15 barua imetolewa indhari, tarehe 18 barua viwanja vimefutwa.
futwa.
Alafu katika hali ya kawaida hatukupata sisi kufuatilia kutaka kujua vimefutwa viwanja hivi au viwanja vyote vile ambao tuliitwa sielewi, lakini viwanja viwili hivi vikawa serious kufanyiwa kazi kwamba vimefutwa. Sasa jumla yetu 14, hatuna uhakika kama na wenzetu nao vilifutwa au namna gani, vipi au vilifutwa hivi tu. Kutoka hapo ndio kaanza huo mchakato wa kufuatilia, ndio tukaenda mpaka tukamwona mwenyewe waziri katika suala hili. Aliitwa, tulikwenda kwa waziri kumuelewesha. Waziri anasema huyu Bi Joha mimi sasa simuelewi, nasikia tu kuna mgogoro huu hivi na nini, lakini akatoa date. Tulikuwa pamoja na huyu bwana kwamba siku fulani njoni ofisini. Tukatoka tukaenda ofisini, na kwa bahati nzuri tulipokwenda ofisini, ule utawala wa idara nzima ya ardhi wote uliitwa pale. Yaani tulimkosa katibu mkuu, lakini waziri alikuweko na kurugenzi zote zinazohusiana na ardhi walikuwepo.
Haya.
Toa maelezo Bwana Issa, nani huyu Bi Joha, toa maelezo kuhusu tatizo hili. Anasema mie mume wangu nampenda, sijui kaanza na hapo, mume wangu nampenda, sijui hivi na nini, Bwana Issa kiwanja. Ikabidi pale vurumai, huku anatoa maelezo na huku analia kishindo. Sasa anatoa maelezo ambayo hayaambatani na ile lugha ambayo labda kile kikao kinachoendeshwa, anatoa maelezo ya kimitaani. Kwa bahati mbaya pale ikabidi lugha zikajichanganya.